بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah, yule ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, fala yajlis, asijaribu kukaa, ala maidatin, kwenye meza, yushrabu alaiha alkhamru, inanywiwa meza ile pombe. Umetoka na marafiki zako, sio? Mukaenda mahala fulani, kisha mkakaa, kama ni hoteli, kama ni baa, ukasema ya kwamba mimi nitakunywa soda, lakini hao marafiki zangu wanakunywa nini? Pombe. Meza ni hiyo moja. Moja kwa moja kisheria haufai kukaa kwenye meza hiyo. Kwa sababu gani? Meza ile imefanya nini? Imezungukwa na pombe. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2360. Wa in lam yakun shariba, anasema hata kama mfano hanywi hiyo pombe, walakin, lakini la budda min an yazula al-insanu, hana budi yule mwanadamu aondoke, anil munkar, kutokamana na sehemu yenye uovu, in lam yastati an yuzila, ikiwa hawezi kuuondoa ule munkar. Kama huwezi kukataza ile pombe, ukawaambia jamani, Allah ameikataza pombe, kama huna uwezo huo wa kuikataza ile pombe, ondoka mahala hapo, usikae, nenda zako. Wa hadhihi qaida, na huu ndiyo msingi inda alulama, kwa wanavyuoni. In lam tastati, ikiwa hautoweza, antuzila almunkara, kuuondoa uovu, fazul an, ondoka kwenye uovu huo. Lakini leo inafikia mahala watu tunawasaidia kuufanya ule uovu. Mtu yawezekana hanywi pombe, lakini marafiki zake ndio wenye kunywa pombe. Wakaja mahala pale, bwana vipi shekhe, wajua hili jambo kulifanyia nyumbani inakuwa shida kidogo, si unajua baba kashikashika dini vile. Sasa akikuona na hizi chupa kutakorofishwa vibaya sana. Sasa bwana, tunataka kuja kwenye geto lako, kama vijana wanavyosema, tuje kwenye geto lako tupige pombe zetu, tukimaliza hatuna shida, sisi tuondoka twenda zetu. Wewe moja kwa moja umechangia uovu. Madhambi ambayo watayapata wale wenye kunywa pombe, na wewe utayapata madhambi yale yale. Tuelewana vizuri? Kwa sababu hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman daa ila dalala kana alayhi min alithmi, yule ambaye atawalingania watu kwenye upotevu, huo ni upotevu, yeye atakuwa tu na madhambi. Mfano wa madhambi ya yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuyafanya hayatopungua kutokamana na madhambi yale chochote. Ina maana wote watapata sawa madhambi yale. Lakini pia kuna mtu yawezekana yuko na demu, kama vijana wanavyosema, kwao hawezi kumpeleka, sio? Akaenda kwa rafiki, bwana, nimepata leo, kwa hiyo naomba uniachie funguo, nataka kuja kufanya mambo yangu. Wewe mwenye kuacha funguo, moja kwa moja umechangia yale madhambi yafanyike. Yale madhambi ya zinaa yakifanyika ndani ya chumba chako ni the same tu, aliyofanya ule uchafu mle ndani, na wewe Madhambi yenu ni sawa sawa, hakupungui chochote. Na haya ni mambo ambayo leo tunayafanya kwa wingi, na mimi nasikitika sana. Kuna baadhi ya wazazi pia wanashuhudia uchafu huu unafanyika, lakini leo wanasema ya kwamba ni atatawuru wa taqaddum, ni maendeleo na kupiga hatua. Mzazi anaona kabisa huyu mtoto wangu ameingia na mwanamume huyu, lakini mzazi yule anaminyiwa, anapewa 1000 ya mogokaa, basi habari imekwisha. Mchezo wafanyika mle ndani, akitoka apewa 2000, mzee utanunua unga, habari imeisha. Subhanallah. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Yule mtoto wako yule ni mchunga wako wewe, Allah atakwenda kuuliza kutokamana na yule mwanao. Lakini leo watu wanaliacha hili jambo linakuwa la kawaida. Sawa, leo huo ni chochote. Wanadamu wanasema wewe una mdomo wa kuongea, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutakuwa na maswali mazito na utakwenda kuyajibu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.